Naam babu.
Nakwambia leo tunapumzika tu.
Leo hamna kazi eh?
Ah, raha sana.
Hadi raha.
Samahani jamani, abiria kidogo. Ngoja kidogo. Kuna kitu naangalia hapo kama gari imekosa nguvu. Ngoja kidogo jamani. Naomba mnisamehe kidogo. Kuna kitu niangalie, gari imekosa nguvu. Naomba niangalie hapa kuna kama kuna nani maji. Samahani jamani, samahani. Naangalia tu dakika mbili. Hapana jamani. Dakika mbili tu niangalie kama kuna shida jamani. Mzee, naomba tu na wewe pia pale maana hii kiti inakuja mpaka hapa. Samahani kidogo lakini. Dakika moja jamani, sio wala sichukui muda. Wewe ngoja. Hapana mzee, msitoe mizigo, msitoe mizigo jamani. Nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi. Mama mwachie conductor hana shida. Naleta tu maji hapa. Naleta maji dakika mbili tu jamani. Ngoja tu. Maji tu mama nisamee, naleta tu maji hapa dakika mbili. Na kaka naleta maji dakika mbili.
Nice, eh?
Habari za leo jamani. Mzee. Samahani. Samahani, naomba nisaidie maji.
Naomba sikiliza, tulia, tulia, naomba tuanze mwanzo.
Naomba nisaidie maji.
Habari yako?
Hapana. Nisaidie tu maji hapa.
Naona mambo yako leo hayaendi vizuri. Kuna shida gani?
Hapana. Nimeharibikiwa gari. Yaani kule na abiria wamejaa. Sasa gari imechemsha nakuja. Naomba maji tu, nisaidie maji na haraka. Nisaidie maji kaka. Nisaidie maji baba na haraka sana. Nisaidie.
Leo ni siku tulivu, tena siku ya kupumzika. Je, wewe umepumzika?
Kupumzika? Hapana, hiyo kitu si. Mimi na kazi nyingi sana mdogo. Nafanya kazi, naendesha gari siku nzima, usiku hadi usiku. Kaka, nisaidie.
Nimechoka kusikia maneno yako. Nimechoka kusikia maneno. Unawezaje kufanya kazi nyingi namna hiyo?
Na
Una familia kubwa ambayo inasababisha matumizi makubwa ya fedha.
hapana, sina. Sina hiyo kabisa. Naomba tu nisaidie maji na abiria tu wako wanasubiria barabarani. Nisaidie tu maji.
Una watu au marafiki unaowafadhili au?
Sina hata marafiki mdogo. Sina hata marafiki na huo mpango sina. Nilikuwa nao zamani, lakini sasa sina kabisa.
Sikiliza kijana, unaona?
Ndio baba.
Hapa gereji tunatengeneza magari na pia tunatengeneza roho za watu. Unanisikia?
Ndio.
Pokea.
Naam babu.
Sasa unasikia?
Naam.
Chukua hiyo ndoo, kalete maji,
Salama kaka. Salama.
halafu utaenda kupoza rejeta, uje nayo rejeta ili tutengeneze hapa gereji, sawa eh?
Ah, sawa.
Haya, chukua ndoo, kalete maji. Unaona eh?
Ndio baba.
Na nafikiri maisha yako yanahitaji kutengenezwa, unaona? Huwezi kuendelea kuishi kama unavyoishi sasa. Unanielewa eh?
Ndio nakupata. Nzuri limeharibikia hapa karibu na huduma. Sasa ingekuwa porini sijui ningefanya nini.
Ungepata shida sana, ungepata shida sana. Na hakika abiria wako watakuwa wameshaenda na daladala nyingine. Sasa fuatana na kijana wangu, uende ulete daladala yako hapa ili tuweze kuitengeneza wote kwa pamoja vizuri.
Ndio. Ndio. Sawa.
Unanielewa eh?
Nashukuru baba.
Haya.
Nafikiri nitachelewa kidogo lakini nakuja.
Haya.
Asante baba.
Haya.
Haya. Sasa hii gari imenichelewesha. Yaani ningefika salama sasa hii abiria walikuwa wamejaa.
Hey.
Ai, yaani ningefika salama leo siku yangu ningeiandika vizuri. Sijui nafika walikuwa wengi wamejaa, wengine mpaka wameninginia mwanangu.
Uko wengi? Wamejaa? Sema kweli.
Dunia hii sio kwetu, dunia hii sio kwetu. Tusisumbukie mambo ya dunia, tusisumbukie mambo ya dunia, kwa maana sisi sote tuwapita tu.
Ya watoto. Kifungu cha 31. Kila mtoto ana haki ya kucheza, kupumzika na kuwa na muda wa ziada.
Mi napenda kusoma na kucheza na kuwasaidia wazazi wangu kazi. Kwa mfano mtu, yani yeye anasoma muda wote anafanya tu kazi, hana muda wa kusoma wala kucheza. Likitokea swali yeye anafeli, alafu natokea anapata zero. Ndio maana tuliwaambia wazazi wawaambie watoto wao wapate muda wa kusoma, wa kucheza na wa kufanya kazi.
Kwa kweli napenda kusoma na kucheza. Na watoto wanaopenda kucheza sana nawashauri wasome na kucheza. Maana mtoto anaweza akacheza tu na akikutana na swali kwenye mtihani atasema mwalimu hili swali hata hajawahi kutufundisha.
Mimi nilikuwa nimetoka shule, nimesoma hadi nimechoka, nikarudi nyumbani nikawa nahitaji kupumzika. Mama akawa ananipa kazi, nikimwambia nimechoka hataki kunielewa, ananiambia umechoka, mimi je niliofanya kazi, yaani mimi hapa nimedeki nimefua nguo zako na unajichafuaga kweli kweli. Sasa mimi nikamwambia mama nimechoka na masomo, masomo yamenizidia. Mama akawa hataki kunielewa na nikachukia sana.
Kila mtoto ana haki ya kuwa na marafiki tofauti ili kubadilishana mawazo.
Sasa pokea.
Namba.
Shughulikia gari, tengeneza hii gari kabisa.
Sawa.
Uhakikishe iko safi. Na wewe bwana mambo mengi, naomba unifuate na Happy na kitu ambacho nataka kuambia.
Sawa. Ndiyo mzee.
Mnaona hii zawadi?
Ndiyo.
Hii ni zawadi nimepewa na rafiki yangu mmoja. Na hii inaonyesha juu ya muda na kutunza wakati. Unaona?
Ndiyo.
Katika maisha yetu ni muhimu sana kutunza muda kwa Afrika na hata Ulaya. Unaona? Ni muhimu sana kutunza muda. Muda ni muhimu sana.
Ni kweli.
Na baba yangu siku moja aliniambia kitu cha busara sana. Ilikuwa ni wakati ule nililia kwa sababu nilikosa muda wa kwenda kucheza na marafiki zangu.
Ndiyo.
Njoo Dani, unaenda wapi? Njoo, hebu njoo.
Baba, nahitaji kucheza na wenzangu, wanacheza michezo mizuri leo na sitapenda kuikosa.
Lakini usilie, najua kila jambo unalotaka kufanya muda hautoshi. Kwa hiyo hiyo ni utaratibu mbovu kwenda kucheza kabla hujawafungulia wanyama kwenda kulisha. Hebu njoo.
Baba, kucheza na wenzangu wanacheza michezo mizuri sana.
Njoo, njoo kaa hapa. Njoo kaa hapa nikueleze jambo fulani. Kaa hapo tu. Ngoja nikupe mfano mmoja kwamba kama ungeweza kununua shamba kwa ajili ya kuotesha mboga za majani, ungehitaji kufanya nini?
Kupanda na kuvuna.
Kupanda na kuvuna. Sawa kabisa. Lakini kabla ya kupanda na kuvuna, si shamba linahitaji matayarisho ya kutoa takataka, kulima vizuri, kumwagilia, kutia mbolea na kisha
Kupanda.
kuvuna. Kwa hiyo kila kazi inahitajika ufanye vizuri kwa utaratibu ili uweze kupata matunda mazuri kama mboga na mboga za majani. Sawa mwanangu?
Ndio.
Kwa hiyo hata na sisi tunahitaji kufanya kazi kwa utaratibu na kwa usahihi. Umesikia mwanangu?
Ndio baba.
Kwa hiyo kila kitu tuwe na mpango, tushirikiane katika kufanya kazi. Lakini hapa tuna mifugo ambao ningependa kwenda kuwachunga kwanza, alafu ukipata nafasi basi unaweza kwenda kucheza na wenzako. Sawa mwanangu?
Sawa baba. Sawa baba.
Tunaweza kufungua mifugo hao. Shika fimbo alafu walishe mifugo.
Sawa baba.
Na nilishindwa kumwelewa baba yangu wakati fulani. Na ilikuwa ni wakati aliponukuu maandiko ya Biblia. Unajua hata Biblia inatufundisha jinsi ya kutunza muda, eh?
Ndiyo.
Ngoja nilete Biblia.
Neno la siku.
Mhubiri 3 mstari wa 1.
Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1.
Ni sawa.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ngoja nisome tena. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo ni vizuri kujali muda na wakati katika maisha yetu.
Babu, nakumbuka mara nyingi umeniambia niwe na usawa katika maisha yangu.
Usawa?
Ndiyo.
Kwa kweli sijakuelewa. Una maana gani?
Ni kama maelekezo.
Maelekezo?
Hiyo nimeikumbuka.
Ni kama unapotaka kutengeneza keki. Ukiweka viungo vingine ambavyo havihitajiki sio ladha. Viungo vinavyotakiwa ni tuseme siagi, sukari, kokoa na unga na kadhalika. Sasa unapozidisha hata kitu kimoja tu ambacho hakihitajiki, keki inakuwa yaani tuseme inaharibika. Ule utamu wake unaotakiwa kuwepo unapotea kabisa. Na kula keki sio vigumu, lakini kinachotakiwa ufuate utaratibu.
Happy, wewe ni msikilizaji mzuri sana, ni mwanafunzi mzuri. Sasa nakubali. Unajua ni vizuri sana kuwa Mungu ametupangia, amepanga tuwe na utaratibu. Unaona? Tuwe na mipango na wakati, tupange wakati na utaratibu. Tuwe na wakati wa kufurahi na marafiki, wakati wa kucheza, wakati wa kwenda kanisani kwenye ibada na mambo mengine yote tuyapangie wakati. Mnanielewa eh?
Nimekuelewa.
Sasa inaonekana usipokuwa na mipango ni sawa na kupika keki halafu unazidisha kiungo kimoja kwenye keki. Ndugu yangu, utakapokula hiyo keki haitakuwa na ladha kabisa. Na wewe rafiki yangu, inaonekana kweli huna utaratibu, hupangi mipango yako vizuri.
Ndiyo.
Sasa maisha yako yanakuwa hayana utaratibu na hayana ladha pia. Kwa hiyo tafadhali fuata haya tunayokuelekeza leo, uwe na mipango na utaratibu, utaona maisha yako yatakavyokuwa mazuri. Unaelewa eh?
Ndiyo.
Na pia usijifanye Superman, unahitaji kupumzika.
Ni kweli nimechoka mdogo wangu.
Eti Superman ni mtu mshupavu shupavu. Unahitaji kupumzika na hauko peke yako. Hata Mungu mwenyewe alihitaji kupumzika baada ya kazi nyingi. Alifanya kazi siku 6 na siku ya 7 akapumzika.
Nini?
Uliumba kila kitu, kila kitu uliumba. Ajabu ajabu sana ulinipenda mimi. Uliumba kila kitu, kila kitu uliumba. Ajabu ajabu sana ulinipenda mimi.
Siku ya kwanza Mungu alitenganisha nuru na giza, akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Siku ya pili Mungu aligawanya maji na ardhi. Na siku ya tatu Mungu alijenga nchi kavu na oto kama mimea, miti ya matunda na vingine vingi vinavyoota.
Uliumba kila kitu, kila kitu uliumba. Ajabu ajabu sana ulinipenda mimi. Uliumba kila kitu, kila kitu uliumba. Ajabu ajabu sana ulinipenda mimi.
Siku ya nne Mungu aliumba jua, mwezi na nyota, na ndio maana tuna siku, wiki na miaka. Siku ya tano Mungu aliumba wanyama wote wa majini kama samaki wakubwa na wadogo na ndege pia. Siku ya sita aliumba wanyama wote na vitu vitambavyo kama nyoka na vingine, ila zaidi ya vyote ni mwanadamu.
Uliumba kila kitu, kila kitu uliumba. Ajabu ajabu sana ulinipenda mimi. Uliumba kila kitu, kila kitu uliumba. Ajabu ajabu sana ulinipenda mimi.
Uliumba kila kitu, kila kitu liumba. Ajabu ajabu sana ulinipenda mimi. Uliumba kila kitu, kila kitu liumba. Ajabu ajabu sana ulinipenda mimi. Uliumba kila kitu, kila kitu liumba. Ajabu ajabu sana ulinipenda mimi. Uliumba kila kitu, kila kitu liumba. Ajabu ajabu sana, ajabu ajabu sana, ajabu ajabu sana ulinipenda mimi.
Baada ya kuumba ulimwengu na vitu vyote kwa siku sita, siku ya saba alifanya nini?
Nimepata. Alipumzika.
Ni kweli kabisa, na ndio maana Biblia inatusisitiza kufanya kazi siku sita na siku ya saba tupumzike. Ndio maana kuna siku ya Jumapili, ni siku ambayo tunaweka mawazo yetu sawa. Hatuweki sawa kwa kufanya kazi, tunaweka sawa kwa Mungu, kuwa na marafiki zetu pamoja na familia zetu.
Na sehemu ya kupumzisha akili zetu ni kanisani. Huwa ninapenda kwenda kanisani. Tunapo mwabudu Mungu na kumtukuza yeye, ni tunapumzisha akili zetu kuzielekeza kwa Mungu. Na huwa napenda wimbo niliojifunza Jumapili iliyopita kanisani.
Yesu nakupenda sana, Yesu nakupenda sana, ukaribu daima nakuhitaji. Yesu nakupenda sana, Yesu nakupenda sana, ukaribu daima nakuhitaji. Wewe una nguvu za ajabu, umenipa kila kitu. Upendo wako hauna mwisho, ndo maana imba. Yesu nakupenda sana, Yesu nakupenda sana, ukaribu daima nakuhitaji. Yesu nakupenda sana, Yesu nakupenda sana, ukaribu daima nakuhitaji. Wewe una nguvu za ajabu, umenipa kila kitu. Upendo wako hauna mwisho, ndo maana imba. Yesu nakupenda sana, Yesu nakupenda sana, ukaribu daima nakuhitaji. Yesu nakupenda sana, Yesu nakupenda sana, ukaribu daima nakuhitaji.
Nahisi mashaka yangu yameshaondoka sasa.
Mm.
Sijawahi kujisikia raha kama hii hata siku moja. Sijui ni kwa nini.
Ndugu yangu, ndio maana nilikwambia kwamba ndani ya gereji hii tunatengeneza magari na pia tunatengeneza roho za watu. Mm. Pokea.
Naam.
Hebu niambie. Gari imekamilika, imetengenezwa?
Gari iko tayari kabisa.
Mm.
Nimeziba rejeta na pia nimeangalia pia injini pia sehemu iko na shida fulani hivi. Nimesharekebisha, sasa hivi iko safi kabisa. Iko sawa.
Mzee,
Mm.
asante sana kwa kazi.
Mm.
Nashukuru sana kwa msaada wenu. Naona sasa siku ya Jumapili nilikuwa nafanya kazi.
Mm.
Kuanzia leo sitafanya kazi tena. Naona ni wakati mzuri wa kumtumikia Mungu.
Mm.
Na nategemea sasa kuanzia leo nirejee kwenye kanisa langu na kuabudu, maana sijaenda miaka mingi sana.
Asante sana. Huo ni mwanzo mzuri.
Nashukuru sana.
Mm.
Asanteni.
Happy.
Baba.
Umechora nini leo?
Leo nimechora kitanda na nikaandika hivi, kupumzika muhimu.
Mm. Ah, cheki picha iliyochora mjukuu wangu.
Tanda.
Kitanda.
Yaani hapo hadi nimechoka kabisa, nasikia uchovu. Sababu fanya kazi mtu mmoja peke yako, wengine wamepumzika tu hapa.
Mzee, hapa ninafundisha mambo ya magari tu au na seremala pia?
Hapana. Unaona amechora kitanda hapo, nasema kupumzika ni muhimu.
Kitanda. Kweli.
Mtoto mwenzangu, usisahau tulichojifunza leo na pia usisahau kupumzika. Kama vile abiria wanavyohesabika kwenye gari na vile vile pia usizidishe kwenye kitu ambacho kimetimia. Usizidishe kitu chochote kwenye kitu ambacho kimetimia. Na usisahau pia kuchora mchoro kulingana na ulichojifunza leo, na ututumie kwa Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania. Narudia tena, Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania. Na sasa tunasema
Kwaheri.